Wazee wa kanisa na makatibu kwa waliomo kwenye makanisa sasa ni vitengo havijawahi fanya kazi hivyo kwenye Biblia. Yaani kwenye Biblia kuna watu waliitwa makatibu, kuna watu waliitwa wazee. Makatibu kwenye Biblia waliandika matendo ya Mungu, waliandika maonyo, maagizo, mafundisho ya kuagiza watu watende mema. Lakini makatibu wa kwenye makanisa yaliyomo sasa duniani, nenda kasome daftari lake, limejaa pesa, michango, pesa, michango, sadaka, fungu la kumi. Ni kitengo ambacho kwenye Biblia hakijawahi kuwemo, kitengo cha makatibu wa sasa walivyo makanisani. Tukija kwa wazee wa kanisa, wazee wa kanisa ndio walipewa kazi ya kusimamia kanisa na kuwekea mikono wahubiri, kusimamia kanisa katika maadili. Lakini leo wazee wa kanisa ni wapambe, wapiga debe, hirizi za michungaji, ikitaka kununua gari, ikitaka kununua nyumba, ikitaka kufanyaje, ikitaka kupata hela, kununua misuti, mitoto isome kwa mishule ya nasa, mizee inakaa kikao alafu inaenda kupiga debe. Katika Mathayo 9 mstari wa 13 anasema, lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Nataka rehema wala si sadaka. Yesu yeye hakuja kutaka sadaka, na ndio maana hutaona Yesu amekomalia watu, toeni fungu la kumi, toeni sadaka, toeni mchango wa ujenzi, toeni mchango wa gari, mchango wa pikipiki, mchango wa suti ya Yesu. Kimsingi kama Mungu atanipa kufafanua fundisho hili tena na tena na tena, nitaendelea kugusia na kukwambia hata kama fungu la kumi, malimbuko na nini vinatakiwa kutolewa, ila walaji sio hawa wanaokula. Nitakuja kufafanulia vilitumikaje. Walaji sio hawa wanaokula, akina Sonda Munu hawa, akina Weka Umu hawa. Kwenye Biblia walaji sio hawa. Hawa wanaweza kupata kasehemu kidogo, lakini sio hivi vinavyowafanya wametusu mara matumbo, utafikiri vyura katikati ya lami usiku. Wingi wa michango makanisani na wingi ukawaida uholela wa mafundisho inayohusiana michango, mafundisho inayohusiana na kutoa sadaka, malimbuko, fungu la kumi, kununua mafuta, kununua maji, sukari, vitambaa, kusukuma injili, kuwezesha wajane na mayatima, uholela na wingi wa michango. Nakuta misadaka kuna vyombo vitatu, vinne, vitano kwa wakati mmoja. Bado pana daftari la katibu, pana mkazo wa mzee wa kanisa, pana fundisho la mchungaji la jinsi ya kutoa nadhiri, kubarikiwa, baraka ya fungu la kumi, limbuko. Hivyo vimepelekea moja, hata waumini wenyewe ambao hapa wanaweza wakanitukana, lakini tunaotoa ni sisi, tunaonunua mafuta ni sisi, tunaonunua vitambaa ni sisi, tunatoa hii tubarikiwe. Kwanza ufahamu, waumini wenyewe hao watakaonitukana hapa, wanaonitukana, kwanza hawataendelea kusali. Na ukiangalia kadha wa kadha hapo, wameshahama makanisa zaidi ya matatu manne, na kama yuko hapo zaidi ya miaka 10, jambo kubwa uwe na uhakika nalo, mtu huyo kafirisika, mtu huyo ana madeni kila kona. Mtu yoyote kwa sehemu kubwa aliyeng'ang'ania kanisa la kilokole moja zaidi ya miaka 10, mtu huyo jambo kubwa tu ambalo popote unapomwona, hata unapoangalia klipu hii, mwangalie kushoto na kulia, yoyote unayeangalia naye kakaa kwenye moja ya kanisa la kilokole miaka 10, jambo kubwa unaona uwe ambalo unamuona nalo hapo, najua unamuona mtu huyu ni maskini, ana madeni kila kona, ana madeni kila kona. La sivyo, kama amepata mali, kama kweli ana mali, mwangalie hapo alipo, lazima ni malaya malaya, ni lidangaji, ni lilarushwa, linashiriki mambo fulani ya uuaji, uporaji, dhuluma na utapeli, na limeachwa tu kwenye kanisa hilo. Mwangalie mtu yoyote uliye jirani naye hapa, najua mtatukana, Sisi ndo tunaonunua mafuta, tunabarikiwa. Tunabarikiwa. Wivu tu, wivu. Kwanza wivu, nikuone wivu wa nini mtu wa Mungu? Wivu wa nini? Mimi maisha yangu hayahitaji mpaka nichangiwe na watu. Mimi nafanya kazi, mke wangu anafanya kazi. Mimi sihitaji kuchangiwa na, lakini pia mimi na watu ambao nimeshasaidia maisha yao, vitu vya kawaida vya akili ya kawaida imeshawafanya wapate vingi huko waliko. Wapo ambao hufika mara wanasema tu, mzee, shukrani ya maarifa yale, ya mtaji ule, ya fedha ile, ya simu ile, ya nyumba ile uliotupa, shukrani hii. Mimi miaka yote niliyokaa kanisani sijawahi kufundisha somo la watu kutoa. Sio kwamba ni dhambi, limewahi fundishwa na kwenye Biblia limo, lakini nataka nikujulishe kitu kimoja, mtu wa Mungu. Wahubiri wa kweli kabisa hawakuwa na mkazo wa watu kutoa sadaka, mafungu ya kumi, limbuko, kununua mafuta, kununua maji, kusukuma injili, vikapu 6, 5 vya sadaka, sadaka ya Israeli, sadaka ya wajane, sadaka ya nini, sadaka ya mchungaji, kitenge cha mchungaji, gari la mchungaji, pikipiki ya mchungaji, ujenzi. Tatizo sadaka, yani mchango sio shida, lakini michango kila wiki 3, 5, 7, sadaka vyombo 4. Mimi kwa kanisani, mimi naweza kapita miezi 6 hujasikiapo mchango wa aina yoyote, na hata utakaposikia ni unaambiwa tu, jamani, tunajenga pale. Wewe ambaye kanisa limekuwa sababu ya wewe kupata akili, maarifa, baraka, neema, ukisikia kufanya, fanya. Kwa asilimia kubwa hatuandiki popote. Ni mtu anataka kuweka dirisha ataweka, mtu anataka kununua marumaru ataweka. Ikipita hiyo inaweza ikaenda hata miaka kadhaa tena hujasikia. Kitu kubwa ambacho huwezi ukasikia kanisani, huwezi ukasikia chakula cha mchungaji, huwezi ukasikia nyumba ya mchungaji, huwezi ukasikia sijui mavazi ya mchungaji. Ni vigumu sana kusikia kanisani. Kuna watu waliowahi kujitolea kuongezea fedha, sio kununua gari, kuongezea fedha katika fedha asilimia 80-90 ambayo mimi niko nayo, na nikataka kununua aina fulani ya gari. Wao wakasema, mchungaji, tunaomba tuongezee kiasi kingine ili tubadilishe aina hiyo ya gari. Hiyo ipo, sio tumechangisha, sio tu sijui nisemeje, lakini nachosema ni kwamba michango, wingi wa michango ambayo yamekuwa makanisani yanafanya kwanza kusali kwenyewe, yanafanya kusali kwenyewe kiwe ni kitu ambacho watu wengi hawajaendelea nacho, hawataendelea nacho. Lakini mbili, inafanya wanaosali kuwa moja kati ya jamii ya hovyo miongoni mwa jamii za hovyo zilizopata kuwemo duniani. Kwanza, wanaosali na wahubiri hawana mshindo, hawana utisho juu ya dhambi, juu ya wenye dhambi, juu ya uovu, juu ya maovu, juu ya waovu. Na mwisho wa siku dunia inakuwa ni dunia la kila aliyepata upenyo, kila aliyepata mahali amesimamia watu ni asimamie kuumiza, kudhulumu, kutapeli, kukandamiza. Wengine anawadhulumu, anawatapeli akiwa anawachekea, akiwa anawaahidi kwamba mnaenda kupata vingi. Lakini kimsingi kanisa, mhubiri, wahubiri si vibaka hawa tunaowaona humu barabarani, alimaarufu mimi naita akina sonda muno, yani weka humu, limbuko, fungu la kumi, sadaka, michango, nini, sonda muno. Ndio maana wengi wao ukiwakuta lazima ukute pana kitu fulani kiko mbele hapa, kitu fulani cha kuonyesha vimeingia vingi vya laana, vya wizi, vya udangaji, vya kichawi, vya mauaji, vyenye damu, vimeingia vingi. Sehemu kubwa rafiki zangu ni wa hivi, na wana kigugumizi sana juu ya uovu, kwa sababu maadamu umeendekeza kutamani sana michango, haraka ya kujenga, haraka ya kupata nini, haraka ya Lazima wenye mali hautakuwa na sauti juu yao, utawaacha waishi wanavyotaka, utawaacha waishi wanavyotaka. Na ukumbuke, mhubiri, kazi yako ilikuwa kudhibiti watu, kuwajulisha watu ukubwa wa hasara ya uovu, mabaya wanayowatendea wengine, na ukubwa wa faida ya mema anayoweza kutendea wengine. Lakini inapobidi, anapokuwa hajakuelewa, unapofafanua faida ya kutenda vizuri na hasara ya kutenda vibaya, huyu mtu anatakiwa akemewe, akaripiwe, aonywe, na ikiwezekana afukuzwe, ili wengine wawe najua kanisani ni mahali patakatifu pa watu kwenda wakiwa wametaka kuwa watakatifu, kuwa wema. Lakini madam kanisa lolote lolote popote, TAG, EAGT, Calvary, Revival Assemblies, Pentecost, Holy Mission, nani nini, ni chochote, ni la Kiingereza, ni la Kiswahili, pana michango mingi, pana mahubiri ya sadaka, kubarikiwa, kupanda cheo, toa toa toa, upata hiki, nunua kitambaa, mafuta. Uwe na uhakika kanisa hilo halina amri, halina sauti juu ya uovu, juu ya waovu. Kwa vyote vile, sehemu kubwa ya wazee wa kanisa, mashemasi, viongozi, mara nyingi ni wenye fedha. Kama tu hana fedha, akitokea mwenye fedha, uchaguzi utafanyika au uteuzi utafanyika. Lazima mwenye cheo, lazima mwenye cheo, wenye fedha wawe na vinafasi sana kwenye kanisa hilo, kwa sababu wachungaji na wahubiri wana shida na vinavyopatikana, wana shida na watu, kwa sababu palipo na watu pana vitu, pana vitu vyao. Lakini nikujulishe kwenye Biblia, somee maandiko kwenye Biblia, wahubiri walikuwa na mioyo ya aina gani? Na wahubiri waliokuwa na sauti kubwa juu ya uovu, juu ya maovu, walikuwa na mtazamo gani kuhusu fedha, kuhusu watu waliokuja kuwasikiliza? Je, walitazama kuna kitu watapata? Walipata vile vitu? Au waliishi maisha dhaifu sana, kwa kuwa walichokuwa wakitafuta kwa watu kilikuwa si fedha, yalikuwa ni maisha yao, ni mioyo yao, mwenendo wao, tabia zao, kwa sababu walikuwa wakijua kwa ubaya wa wanayoyafanya yataleta madhara kwao na kwa jamii zao, lakini wakigeuka wakawa mema, kutakuwa na faida kwa jamii zao, na hakuna mtu ambaye atahitaji masadaka na pesa. Kila mmoja atamtendea mwingine vizuri. Yesu katika Mathayo 9 mstari wa 13 anasema, lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Nataka rehema wala si sadaka. Yesu yeye hakuja kutaka sadaka, na ndio maana hutaona Yesu amekomalia watu, toeni fungu la kumi, toeni sadaka, toeni mchango wa ujenzi, toeni mchango wa gari, mchango wa pikipiki, mchango wa suti ya Yesu. Akaweka wazee wa kanisa hirizi na makatibu, kwa sababu wazee wa kanisa na makatibu kwa waliomo kwenye makanisa sasa ni vitengo havijawahi fanya kazi hivyo kwenye Biblia. Yaani kwenye Biblia kuna watu waliitwa makatibu, kuna watu waliitwa wazee. Makatibu kwenye Biblia waliandika matendo ya Mungu, waliandika maonyo, maagizo, mafundisho ya kuagiza watu watende mema. Lakini makatibu wa kwenye makanisa yaliyomo sasa duniani, nenda kasome daftari lake, limejaa pesa, michango, pesa, michango, sadaka, fungu la kumi. Ni kitengo ambacho kwenye Biblia hakijawahi kuwemo, kitengo cha makatibu wa sasa walivyo makanisani. Tukija kwa wazee wa kanisa, wazee wa kanisa ndio walipewa kazi ya kusimamia kanisa na kuwekea mikono wahubiri, kusimamia kanisa katika maadili. Lakini leo wazee wa kanisa ni wapambe, wapiga debe, hirizi za michungaji, ikitaka kununua gari, ikitaka kununua nyumba, ikitaka kufanyaje, ikitaka kupata hela, kununua misuti, mitoto isome kwa mishule ya nasa. Mizee inakaa kikao alafu inaenda kupiga debe kule. Na mzee anayekuwa na nafasi ya kubaki kwenye uzee na Ikiwezekana kuwa karibu zaidi, ni lile lipambe zaidi ambalo lina mbinu nyingi za kubinya, kukamua fedha kwa watu, na ndio baadaye inakuwa lizee lizuri. Bali mchungaji, hirizi kanisa, kasoma Biblia, wazee wa kanisa kazi yao haikuwa kuchangisha michango, kuchangisha sadaka, kuhubiri sadaka, kumpigia debe mchungaji, mhubiri, jinsi ya kula, jinsi ya kuvaa. Kwani ni kitengo wazee waliopo sasa, ni kitengo ambacho kwenye Biblia hakimo, ni mihuni tu, ni mihuni iliyokuja na mbio za mwenge. Ndio maana nimekwambia mimakanisa iliyopo sasa, mimakanisa iliyopo sasa inatengeneza jamii ambayo itakuwa ya hovyo sana, ya hovyo sana, ni ya hovyo mpaka leo, itakuwa ya hovyo sana, kwa sababu nguvu ya kanisa ilikuwa iwe na mshindo juu ya ubaya, juu ya wabaya. Kanisa, mchungaji, mhubiri, nabii, mwinjilisti, mwalimu, mtume awe ni kitisho. Akionekana mjini, watu wawe wanajua dhambi hapa inaenda kufumuliwa, makosa haya yanaenda kufumuliwa. Lakini leo michungaji, minabii, mitumishi, mihubiri ni mirafiki mikubwa ya wauaji, mirafiki mikubwa ya majizi, mirafiki mikubwa ya watekaji, mirafiki mikubwa ya madanga, mizinzi, mirafiki mikubwa inakutana kwenye mahoteli, kwenye mavikao, ndo inajinadi kama yule rafiki yangu, yule rafiki yangu. Wana wa majoka nyie. Nikusomee mtazamo wa watu wa Mungu, nikusomee mtazamo wa watu wa Mungu juu ya fedha, na hiyo ikapelekea wawe na mamlaka kubwa na sauti kubwa popote palipofanyika ovu. Ila nimekwambia na narudia tena, kanisa lolote ambalo lina michango mingi, linauza mafuta, linauza maji, linauza vitu vya upako, lina michango, masadaka mengi, cha kwanza uwe na uhakika, cha kwanza hawana sauti kubwa dhidi ya wenye fedha, hata kama wanafanya mambo ya hovyo. Hilo ujue. Cha pili, waumini walioko hapo wana madeni kila kona, ama wamefilisika sana, ama ni wageni wamehama kutoka kanisa lingine ambako wameshaumizwa na wako hapo wanasikilizia vimalizike na vile vya mwisho. Na kusomea mtazamo wa watu wa Mungu, na kusomea mtazamo wa watu wa Mungu dhidi ya fedha. Watu wa Mungu kabisa, wahubiri kabisa. Nitakuja Agano Jipya kidogo nitakapokuwa nafunga na kumalizia hapa. Hosea 5 mstari wa 6 anasema watakwenda na makundi yao ya kondoo na ng'ombe wamtafute Bwana, lakini hawatamuona, amejitenga nao. Kwa nini? Kwa sababu ya maovu yao. Hosea 6 mstari wa 6 anasema maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Nishakwambia kumjua Mungu sio kujua maandiko. Kumjua Mungu ni kujua mema na faida ya mema, kujua mabaya na hasara ya mabaya, kuyakwepa mabaya. Biblia inasema mwenye hekima huyaona mabaya akajificha, lakini mwovu mpumbavu huendelea mbele akaumia. Kwa hiyo kumjua Mungu sio kujua maandiko. Kumjua Mungu ni kujua mema, ni kujua mema na faida yake na kuyaishi na kuyafanya na kuyajua mabaya na hasara yake na kuyaacha, hata kama duniani imekuwa ni fashion kutenda mabaya. Kwa hiyo Biblia inasema nataka fadhili, sitaki sadaka. Nataka umjue Mungu. Jua tu kutenda mema, jua mema na faida yake, jua mabaya na hasara yake, yaepuke. Baada ya hapo na kutazamisha mtazamo wa watu wa Mungu kabisa kabisa dhidi ya fedha ulikuwaje? Tuende kidogo nikusome maandiko kadhaa. Na uliyefika huko vyovyote vile, wewe ni mwanafunzi. Uliyefika huko, uliyefika kwenye mpaka dakika hii, wewe ni mtu ambaye bila shaka kuna kitu unataka kije kitokee cha kweli, cha asili ya binadamu, chenye uchamungu wa kweli, chenye hatima ya kweli. Amosi sura 5 mstari wa 21. Mimi nazichukia sikukuu zenu na dharau Nami sitapendezwa na makutano ya dini zenu. Nami, naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali, wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Lakini hukumu na iteremke kama maji na haki kama maji makuu. Hawa ndio waliokuwa wahubiri. Watu wenye matabia michafu ya uzinzi, ya uuaji, ya utekaji, ya utesaji, ya dhuluma, ya ubinafsi, hawakuambia leteni misadaka tuwabariki, tuondoe laana, tuondoe mikosi. Walikemea waache hayo mabaya, kwa sababu Mungu na mtu wa Mungu kabisa, uhitaji wake si utajiri wa takataka na mavi ya dunia hii. Najua naongea jambo gumu, lakini kitu ambacho nataka ufahamu, dunia inaenda kuanguka kwa sababu hata wa kupiga kelele na kupaza sauti kujaribu kuzuia wanaochimba gorofa la dunia, wanaochimba ili dunia lianguke, hamna. Tunaoweza kujaribu kupiga kelele hiyo na kupaza sauti hiyo, naambia wahalifu wanatukana watumishi wenzao, wanapambana na serikali, wanapambana. Lakini nataka ufahamu kwamba tunazuia ligorofa lako ambalo limeendelea sana liitwayo dunia, tunazuia wanaochimba lianguke. Maedia litaanguka tu, litaanguka. Kwa sababu naongea haya, pengine Mungu akuamshe wewe unayenisikia. Badilisha moyo, tafuta kuabudu kulikolengwa, sio huku. Sikia maandiko haya, unaweza ukanielewa jambo hapa, unaweza ukanielewa hapa ukafikiria, kwa sababu after all nataka naamini naweza kuvuta na kuelewesha zaidi ni Mungu mwenyewe. Mimi nifanye sehemu ninayoiweza. Katika kitabu cha Mithali 15 mstari wa 8 anasema, sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyoofu ni furaha yake. Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, lakini maombi ya mtu mnyoofu ni furaha yake. Mungu anataka unyofu wa moyo. Unyofu wa moyo kwa sura gani? Makusudi. Umemtendea nini mwenzio? Ofisini unamtendea nini? Wewe ni askari, wewe ni waziri, wewe ni mkuu wa wilaya, wewe ni mkurugenzi, wewe ni ofisa fulani. Huko unakutana na watu na wafanyakazi wenzako na mumeo na watoto wako na jirani zako. Kile unachowafanyia ungekuwa wewe unapenda kufanyiwa? Jibu ni hapana. Huo ndo uovu wenyewe. Usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Lakini kwa mchungaji wako anaamini sana kwenye sadaka zako. Yaani wewe ni moja ya mtu mzuri sana, ukinunua mafuta, ukinunua maji, ukinunua vitambaa, ni mtu fulani unasukuma sana injili. Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Mungu. Ni furaha kwa nabii, ni furaha kwa mchungaji, ni furaha kwa mhubiri, ni furaha kwa mtume wako, lakini chukizo kwa Mungu. Iko siku atachanganya sadaka zako na damu yako na mifupa yako. Na mimi sauti hii imekuwa kero sana, lakini Mungu ameiamini inatakiwa iwemo duniani katika siku ambazo amependa. Nimalizie maandiko kama mawili hivi. Mtazamo wa watu wa Mungu kuhusiana na sadaka. Mtazamo wa watu wa Mungu kweli kweli kuhusiana na mali na fedha. Walizitazamaje? Na wakaja na moja ya hatima yenye mshindo sana. Kweli hawakuwa na matajiri wa fedha. Kwa mfano, mimi naamini wengi mnafahamu, mimi ni moja ya mhubiri famous sana, maarufu sana. Mimi nimewahi kupitia fedha nyingi sana kwa biashara zangu, kwa kazi zangu, nimeandika vitabu, nimetoa DVD, niliuza, niliwahi pata fedha nyingi sana, lakini zote ziliishia kutendea mema. Na kwa sehemu kubwa kwa hapa nilipo, Mimi ni kula kulala tu. Waumini wangu kanisani kwangu ni vigumu sana kuona mchango, na ndio maana sina wazee wa kanisa, sina makatibu wapambe wa kunitangazia michango fedha kwa ajili ya mchungaji. Wanaweza kuwepo watu wawili watatu wanasema, jamani, mzee mchungaji tumfanyie jambo hili. Wao wenyewe wakafanya wakitaka kufanya, au mmoja peke yake akasema tu, mimi ngoja ninunue kitambaa kwa ajili ya mchungaji. Lakini mimi hata nikivaa nguo ya aina moja nasema tu, mtu geuka uwe mwema. Ukija kanisani hapa kusudia kuwa mwema. Siamini kama ni mtu duni dhaifu fulani kuliko mchungaji mwenye mhubiri, mtume, nabii, mwenye private jet, mwenye gorofa. Sidhani. Nikikutana nao huwa naona wanavyonichukulia. Wewe ni mashi wa Mungu, wewe ni mtu wa Mungu, usigeuke. Sisi tulishapotoka, tulishaharibika, wewe usigeuke. Na mimi nishajua kwamba nahitaji kuwa na mtazamo sahihi, hata kama nabaki peke yangu, hata kama imeshanigharimu, imeshaharibu kila kitu kwenye maisha yangu, ila mimi ni wale walio waaminifu hata kufa. Okay. Timotheo kwanza sura 6 mstari wa 6 mpaka wa 10 inasema, lakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na faida, zisizo na maana, zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni wanadamu kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Shina moja la mabaya ni wanadamu kupenda fedha. Kipimo cha unapenda fedha ni unavyoitaja. Kimjaacho mtu ndicho kimtokacho. Fedha, mchango, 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 mchango. Limbuko, fungu la kumi, sadaka. Limbuko, hey, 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 hey. Tafsiri yake ni unaipenda. Lakini Yesu anasema yeye anataka rehema wala si sadaka. Anataka rehema wala si sadaka. Na watu wa Mungu, wachungaji, wahubiri, mitume, Yesu na waliomfuata baadaye, na mitume na manabii wa zamani, kiukweli hawakuwahi kukomalia fundisho la fungu la kumi, sadaka, limbuko kwa ajili yao. Hawakuwahi kulikomalia na hawakulikomalia, hawakulitangaza kwa kila mtu. Cha kwanza walianza watu hao wawe wema, ndipo baada ya hayo wakumbuke Mungu akishawapa utajiri kwa ule wema wao, wakumbuke sasa kwa mali zao kuwasaidia, kuwezesha na kutendea mema, akiwemo hata kwa mchungaji. Kimsingi kama Mungu atanipa kufafanua fundisho hili tena na tena na tena, nitaendelea kugusia na kukwambia hata kama fungu la kumi, malimbuko na nini vinatakiwa kutolewa, ila walaji sio hawa wanaokula. Nitakuja kufafanulia vilitumikaje. Walaji sio hawa wanaokula, akina Sonda Munu hawa, akina Weka Umu hawa. Kwenye Biblia walaji sio hawa. Hawa wanaweza kupata kasehemu kidogo, lakini sio hivi vinavyowafanya wametusu mara matumbo, utafikiri vyura katikati ya lami usiku. Nisomee nimalizie mtazamo wa watu wa Mungu juu ya sadaka, mali kanisani, fedha kanisani. Mtazamo wa watu wa Mungu kabisa kabisa, sio hii mijizi ambayo ni ya hovyo kama miongoni mwa watu waliokuwa hovyo, kwa sababu kizazi kama hiki hakijaanza leo. Utapeli na kulea mitapeli hii haijaanza leo, lakini ilikuwa midudu fulani ya ajabu kweli, mitajiri yenye mitumbo mikubwa, yenye mali nyingi, yenye hazina kubwa, mashamba, assets mbalimbali, lakini jamaa fulani la ovyo sana katika jamii, ovyo sana, ovyo sana.
Haya, katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya ngapi? Ya 23 mstari wa 14 anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane, mnakula mali vitu vya wajane, mkiwaambia sio waume zao watafufuka, sijui watapata wanaume wengine, sijui Mungu ndo atawabariki, atawafariji na takataka nyingi na ahadi nyingi, kwa sababu wajane wengi ndo watunzaji wakubwa. Watunzaji wakubwa wa mihubiri iliyokuja na mbio za mwenge mijini. Takuja kukupa fundisho tena kama nitaendelea sana na hii eneo, kwamba sehemu kubwa ya wanaoanza makanisa ni vile ambavyo vimeshindwa kazi zao, ama vilikuwa na uchungu wa kupata mafanikio zaidi ya yale kwa njia rahisi zaidi, ambavyo havijaokoka na havikujui kuokoka ni nini. Sasa kwa sehemu kubwa huwa vinatunzwa sana na wajane, vinatunzwa na wakati mwingine vingi kwa sababu havijaokoka. Wajane wale huwa wanataka faraja za aina yote, kwa vingi vinatembelea sana wajane na kuamkia kwenye nyumba za wajane vingi sana, kwa sababu kwa kadri wanavyowasogelea wajane wengi, huwa wanasogelea kwa mambo mengi sana, mengi sana, mengi sana. Hapa siongei mjane kama sio mwanadamu, naongea mjane ambaye kwanza huna akili, unajua kutoatoa mali ulizoachiwa na mume wako, si ndo utapata faraja, si utabarikiwa, si mume wako atafuliwa, sijui watoto wako watakuwa na tabia njema. Pumbavu wewe, pumbavu wewe! Hivyo vijana hivi vihuni hivi vimekuja na mbio za mwenge. Pumbavu! We makini sana, we makini sana, we makini sana. Tafuta kanisa itakalo kusaidia kufanya kazi na kumwomba Mungu na kulea vizuri watoto wako, sio kutoa kanisani ili Mungu atunze watoto. Kwa hivi vihuni hivi vilivyoko barabarani humu, vina ma VX sasa hivi, vina mahoteli, vina magorofa. Sawa, nichukieni, tukaneni. Mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu. Kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Ndio hivi nakula mali zenu afu naombea, natangaza, nabariki, naponya, napinga wachawi, napinga mikosi, laana. Kihuni tu hicho. Ndio vinavyopinga laana za Wajapani, za Wakorea, za Wachina, za nchi zilizoendelea. Fanya kazi kwa bidii, tumia kwa umakini. Ndio fundisho ambayo utakiwa ufundishwe hata ukiwa kanisani. Mstari wa ngapi? Mstari wa 16 anasema, ole wenu viongozi vipofu ninyi msemao mtu anayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu anayeapa kwa madhabahu ya hekalu amejifunga. Wapumbavu, wapumbavu ninyi na vipofu, maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au lile hekalu litakasalo dhahabu? Tena mtu atakayeapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Vipofu ninyi, maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka? Basi yeye apaye kwa madhabahu huapa kwa hiyo na kwa vitu vyote vilivyo juu yake, naye apaye kwa hekalu huapa kwa hilo na kwa yeye apaye ndani yake. Na apaye kwa mbingu huapa kwa kiti cha enzi cha Mungu na kwa yeye aketie juu yake. Sasa hapa ndio maana nakwambia kwamba ukiapa kwa sadaka, yani ukija kuomba ukahitaji kitu, ukaleta kitu, ukaomba, ukaleta kitu kinene, Mungu atatenda. Tapeli wewe. Mwambie Mungu, mwanadamu aache maovu, aache mabaya yake, ndipo Mungu ataonekana kwake. Mwambie mtu aache mabaya yake, aache uzinzi, aombe macho ya tamaa ya zinaa, mjane huyo, yatima huyo, kitoke macho ya kutamani makalio, mapaja na mitazamo kimwanaume kinatazama makalio, mapaja ya wanawake, basi vimevuruga kichwa, naona tu kweli vitu vinachanganya hivi. Hapana, hana maombi ya kutosha, hana elimu ya kutosha dhidi ya binadamu. Kimwanamke hicho kinaangalia tu wanaume, si warefu, si wenye six pack, sijui wenye sura gani, si Muda wote mijadala ni hiyo, filamu ni hiyo, kwenye simu kinaangalia hivyo, kunakuja kanisani kitoe pesa, sijui kibarikiwe, sijui kipate mume, mke, sijui mchumba, sijui nini, magari, pumbavu. Mstari wa 23 anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo, kwa maana mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache. Viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Hii ni mijitu ambayo nayo imefundisha sana zaka, matoleo, zaka, limbuko, zaka, bizari, zaka na vitu kadha wa kadha, mafundisho mengi yanayohusu fedha, lakini ni mijitu yenye moyo mbaya, tabia mbaya, makusudi mabaya. Watu wa Mungu kabisa kabisa walikuwa na mtazamo huu kuhusiana na fedha kwa watu wa Mungu. Watu, nitaendelea siku nyingine, watu walitoa kwa moyo wa hiari, na vile vitu havikutolewa viwe matumizi ya ili lijitu limoja tu. No, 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 no. Hapana bwana, hapana. Sijui kwambiaje. Nitaendelea kufanua hapo. Jue nachodili nacho ni sababu ya wacha Mungu kutokuwa na sauti yenye mamlaka na hata ambayo ingewafanya wawe watawala, wawe waamuzi katika nchi. Ni kwa sababu hawakukaa kwenye misingi ya neno la Mungu. Mimi kama sitauawa, hata kama sitaki kuishi, lakini najua naweza nikaja kuwa mmoja watu walio na nafasi ya juu kwenye maamuzi. Mimi sipendi kuishi, sioni maana ya kuishi, kwa sababu mimi ni wale ninaojua kitendo cha kushindwa kuokoa uhai wa mtoto wangu. Nilifeli, nilishindwa. Hapa najaribu tu kuwajulisha wanadamu nimefikaje kwa mwanadamu wa aina hii na ningeweza kuwa wapi kama tu ningeangalia mazingira rahisi ya kuokoa mtoto wangu katika mazingira yale. Lakini mwisho wa siku sikujileta duniani na sitajinyonga. Katika mazingira kama haya, Mungu akitaka niendelee kuishi, naamini naweza nikaja kwa moja kati ya wanadamu waliyeishia la saba, hajasoma shule nyingine yoyote, lakini mwenye sauti kubwa yenye utisho na hata yenye maamuzi kwa taifa. Niishi hapa. Sauti ya mtu aliyetoka gerezani sema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.